Wananchi show. Sasa naomba kitu kimoja wananchi. Nataka lingoma nikipiga sasa hivi tunawakanyaga timu zote tunazikanyaga. Hapo nataka nione miguu yenu ina nguvu, tunakanyaga makolo wote. Yaani nikianzisha ligoma nataka mnionyeshe wananchi mna vibe kiasi gani, na wale watu wajue kabisa kama wananchi usifananishe na watu wote, si ndio? Bas, hapo kanyage. Kama unaipenda Yanga kutoka katika moyo wako, weka mikono miwili juu. Na kama kweli unaikubali GSM, unamkubali Garibu, unamkubali Hersi, unamkubali Bugatti, weka mikono miwili juu nione. Alafu tunajipigia makofi ya ushindi, makofi ya kujipongeza. Twende. Ikifu makolo akiona lazima yaume sana. Wananchi, mmechoka? Mmechoka? Kama mmechoka niwaache. Tuna nguvu. Mimi nataka watu huku si wanatazama live kupitia Wasafi TV sasa hivi wapate taarifa kama hawa ni wananchi ndio wenye hii nchi. Kama hawa ndio mabingwa wa nchi hii. Wapende wasipende, watake wasitake, lakini ndio mabingwa wa nchi. Aje! Mna vibe bado? Na hakika? Naambia kitu kimoja. This is my brother. Alafu nampenda sana. Alafu namkubali sana. Aliniambia Diamond, tuondoke huko Makolo hamna kitu. Akasema nikiangalia naona sioni future, naona timu hii hamna kitu. Kwanza wanalomba wamemfanyia fitina. Alafu nikasema huyu ndugu yangu ukimfitina mimi umenifitini. Alafu sijakuwa tu mimi tu. Yaani master na macelebrity kibao wameondoka wote wako Yanga. Kweli sio kweli? Kila mtu kimwangalia sasa hivi mwananchi. Niko na ndugu yangu Fumbwe na Onesmo wanaona aibu, lakini wananchi wa kichini chini nao. Sasa hapa kuanzia Makolo na watu wengine wote wanatutazama ujue. Alafu lazima tukubali kwamba wivu wanao, wapende wasipende, wajifiche wakubali, lakini wivu wanao. Sisi tunataka tuonyeshe hapa kama tuna vibe na leo tuna furaha kwa t-shirt. Kama una vibe kama mimi, vua t-shirt tuone. Hey, this is wananchi my friend. Hawa ni wananchi wako hapa. Young Africans. Hawa ni wananchi wenye hii nchi. Sasa wanangu, mna nguvu bado? Shika t-shirt yako hivi. Wananchi, waoneshe dunia yao na furaha kiasi gani. Zungushe. Achia what you have.
E bwana, mambo ni mazuri kama mnavyoona. Huyo ni mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao akiwa ameambatana na Haji Manara mwana Yanga huyo, na hapa ni Jangwani, makao makuu ya Yanga Diamond Platnumz akitumbuiza jukwani. Mashabiki ni wengi ambao wamejumuika hapa kwa ajili ya kumsapoti mwanamuziki Diamond Platnumz ama kumtizama Diamond Platnumz jinsi gani anakiwasha hapo jukwani. Na nipo na shabiki hapa ambaye anaweza kuzungumza ameonaje Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa kujiunga na klabu ya Yanga. Wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz amemfuata kijana wake ambaye ni Harmonize. Unafahamu kabisa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy na yeye yuko Yanga. Kwa hiyo Diamond Platnumz amefuata nyayo za kijana wake Harmonize. Bwana, unaonaje shamla shamla hizi za Diamond Platnumz hapa jukwani?
Kwanza mimi naona shamla shamla za Diamond Platnumz imekuja kunogesha sherehe ya wananchi kiujumla, kwa sababu ukiangalia timu ya Yanga ina mashabiki
Kama mnavyoona hapo mtazamaji, kama mnavyoona Diamond Platnumz mzuka umepanda kweli kweli, mwanamuziki huyo mkubwa namba moja Tanzania. Tanzania tunao wanamuziki wengi sana, lakini Diamond Platnumz Lion huyo Mnyamwezi wa Tandale huyo ndio mwanamuziki ambaye anaonekana ameteka soko hilo la muziki wa Bongo Flava Tanzania, na alizungumza kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini bado wengine hawaamini kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki namba moja, lakini yeye Diamond Platnumz alizungumza kwamba ndiye mwanamuziki ambaye ameshika namba moja kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na unafahamu kabisa Diamond Platnumz Simba hajawahi kukosea. Jamaa akipanda jukwani anakiwasha kweli kweli, kama mnavyoona hivi mtazamaji, ni Mnyamwezi wa Tandale huyo akiendelea kukiwasha ndani ya viwanja vya Jangwani kwenye mjengo wa Yanga makao makuu kabisa hapa. Shamla shamla ni nyingi kweli kweli mtazamaji, kama mnavyoona Haji Manara naye akiwa nyuma hapo ya Diamond Platnumz. Manara hayuko mbali na Diamond Platnumz, na wengine wanasema kwamba Haji Manara huenda ndo meneja huyo wa Diamond Platnumz, yani Manara ndio msuka mipango yote Diamond Platnumz kujiunga na timu hii ya Yanga. Na nimeona pale comment ya Baba Levo, B Levo, Baba Chawa huyo wa Diamond Platnumz. Baba Levo anasema kwamba kiukweli ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz amelifanya kujiunga na timu kubwa hiyo ya Mwananchi. Yeye ni mwanamuziki, anasema kwamba kwenye upande wa muziki, kwenye upande wa kusapoti timu yeye hana ubaguzi, yeye anajiunga tu kwenda kusapoti timu, japo kuna watu wengine ambao wanazidi kumkosoa Diamond Platnumz kujiunga na kwenda kushabikia Yanga, lakini Diamond Platnumz anasema kwamba yeye ni kukiwasha mwanzo mwisho. Comment ya Khadija Kopa iko pale. Khadija Kopa ambaye ni mama wa Zuchu huyu anasema kwamba kiukweli na kupongeza Diamond Platnumz jinsi ulivyokiwasha hapo Jangwani. Na pia comment ya meneja Dingano pale anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz amelifanya kwenda kujumuika na timu hiyo ya Yanga. Na angalia unyamwezi huo, Diamond Platnumz ameimba ngoma zake zote. Diamond Platnumz ameimba ngoma yake ya Zuena, jamaa ameperform Maboko ambayo aliimba na Rayvanny, lakini pia Diamond Platnumz ameperform ngoma yake ya mwaka 2012, ngoma inaitwa Kitorondo. Hiyo ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ameimba kwenye jukwaa hili ambalo kwa mara ya kwanza amekuja hapa kwenye mjengo wa Yanga. Ni kitu ambacho kimeshangaza mashabiki wengi kweli kweli kwamba imekuwaje Diamond Platnumz amejiunga na timu ya Yanga.
Mara nyingi wamezoea kumuona Diamond Platnumz kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kwa leo wamefanikiwa kumuona live, na jambo ambalo limeweza kuwafurahisha wananchi ambao wameweza kufika hapa ni baada ya Diamond Platnumz kukabidhiwa jezi rasmi kuwa mwananchi kamili kamili.
Naona hapa mashabiki wa Yanga ni wengi kweli kweli, na wanaonekana wana furaha kweli kweli baada ya kumuona Diamond Platnumz kujiunga yani kuwa mwanamuziki ambaye anaisapoti Yanga. Ni dhahiri kabisa kwamba mashabiki wa Yanga yani mwananchi huyo alitamani tangu zamani ama kitambo kidogo kumuona Diamond Platnumz anajiunga Yanga. Na unaonaje Diamond Platnumz the way anavyocheza hapo jukwani? Anaonekana Diamond Platnumz alikuwa anatamani tangu siku nyingi kujiunga na Yanga. Unaonaje show hii ya Diamond Platnumz jinsi akiwa jukwani hapo?
Show iko vizuri na kauli ya Diamond anasema yeye kujiunga Yanga ni kwa sababu Haji Manara yupo Yanga. Haji Manara anasema kwamba Diamond anasema kwamba Haji Manara ndio aliyemkaribisha pale Yanga. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kimeweza kumfanya Diamond Platnumz, na ukiangalia Diamond na Haji Manara ni marafiki wa muda mrefu sana.
Kwa hiyo Haji Manara ndio kamleta Diamond Platnumz Yanga.
Haji Manara ndio amemkaribisha Diamond kuja Yanga, na ndio maana pale umeona kwamba hakuna kiongozi yoyote ambaye amemkabidhi au kumvisha jezi Diamond Platnumz. Ni Haji Manara ndio amemtambulisha Diamond Platnumz na kumvisha jezi kama mwananchi kwa ajili ya kuja kunogesha shughuli nzima ya ambayo ilikuwa ikiendelea hapa Jangwani, makao makuu ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hii pia imekuwa ni surprise kubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao waliweza kufika mahali hapa. Nadhani walitamani hiki ndio kitu ambacho walikuwa wakikitamani zaidi, kwa sababu mashabiki wengi walikuwa na kiu ya kuwaona kama kina Bernard Morrison hapa ambao wangeweza kunogesha shughuli hii, lakini wachezaji wale wenye majina makubwa kama kina Fiston Mayele hawakuweza kuonekana hapa jukwani. Kwa hiyo kwa uwepo wa Diamond Platnumz kuna kitu ambacho mashabiki wamekipata.
Kwa hiyo mashabiki wamefurahi kweli kweli, lakini pia wengine wanasema kwamba labda mwanamuziki Harmonize angekuwepo, lakini pia Diamond Platnumz kama hivi akiwa jukwani, labda Harmonize angekuwepo hapa na yeye yani wasanii wawili hawa mtu na kaka yake wangejumuika hapa jukwani, ama naye ingekaaje hii? Kwa sababu Harmonize yuko Yanga, lakini pia Diamond Platnumz naye yuko Yanga sasa hivi rasmi kabisa.
Kwanza ikumbukwe kwamba Harmonize nadhani hajapata nafasi kubwa sana ya upendeleo na klabu ya Yanga, na ukaribu wa Diamond na klabu ya Yanga umetokana na kwa sababu Haji Manara yuko pale. Kwa hiyo hata kama Harmonize angekuwepo asingeweza kupata nafasi ya kuja kuperform pale jukwaa moja na Diamond Platnumz. Leo ilikuwa ni siku maalum ya Diamond Platnumz.
Wananchi show. Sasa naomba kitu kimoja wananchi. Nataka ile ngoma nikipiga sasa hivi tunawakanyaga timu zote tunazikanyaga. Hapo nataka nione miguu yenu ina nguvu, tunakanyaga makolo wote. Yaani nikianzisha ligoma nataka mnionyeshe wananchi mna vibe kiasi gani, na wale watu wajue kabisa kama wananchi usifananishe na watu wote, si ndio? Bas, hapo kanyagi.